Soma katika jina la Yesu Kristo. Na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sifurahi kufa kwake mtu mwovu, bali aigairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku zote nilisema ya kwamba wanadamu tunakufa kama mbwa mwizi, tunakufa mbele ya miaka na tunakufa wakati Mungu hajakusudia, kwa sababu ya mabaya na dhambi yanayoendelea ndani yetu. Hivi hujawahi kujiuliza swali, kwa nini wale wazee wa zamani walikuwa wakiishi miaka mingi? Hujajua kwa nini wale wazee wa zamani walikuwa wakiishi miaka mingi na walikuwa wanavuka mishale mingi, lakini waliishi miaka ambayo Mungu mwenyewe aliyokusudia waishi. Jaribu zao wengine achana nazo, lakini kuna vifo vya kujitakia. Unasikia Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba, akasema na nabii Ezekieli ya kwamba, iambie nyumba ya Israeli ya kwamba kama gisi Mungu aishivyo, sifurahi kufa kwake mtu mwenye dhambi, basi aigairi mtu huyo njia yake mbaya. Mbona mnataka kufa? Bwana Yesu asifiwe. Tunashauriwa ya kwamba kuacha njia mbaya, namna na hali ya pombe tunatakiwa tuiache. Mbona tunataka kufa? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ninasema hata kama useme hakuna mtu ambaye anatakaga kufa, lakini huwezi ukamsikia anaongea kwamba anataka kufa, lakini utaangalia matendo yake. Mtu yeyote ambaye anataka kufa mapema, wewe muangalie tu matendo yake. Utalikuta li jamani lilevi, lizinzi, linasema uongo, linaiba vya watu. Je, wakushike unaiba, si wanakupiga unakufa? Yini mtu fulani anataka kufa yeye mwenyewe anajiingiza katika sehemu ya hatari. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilikuwa na msemo wangu ulikuwa unasema ya kwamba usikae kwenye eneo ya hatari kwa kusubiria muujiza. Usikae unalewa pombe unaamini kwamba Mungu atakuokoa. Biblia inasema mtu mbaya agairi njia zake mbaya. Mbona mnataka kufa? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ninajua labda kuna mahali ambapo umejaribu kutembea kama jinsi Mungu alivyokutaka. Umejaribu kulazimisha mara kadhaa kuacha pombe ama kuacha unywaji wa pombe. Wakati mwingine huu hapa, oh, kuna neno hapa linanijia. Shida nyingine inayotokea, unakuta hivi watu wanakufa na pombe, watu wanakufa kwa ajili ya ulevi, lakini pia kwenye msiba wa mtu huyo wengine pia wanakunywa pombe. Hivi niambie, tunazo akili kweli zinazotumika? Mtu amekufa na pombe, alafu kwenye msiba wake pia tunakunywa pombe. Wakongo, tuwe na akili zinazotumika. Msikalie tu kisa babondo babondo babondo. Vitu vingine mnavitazamia kwanza kwa jicho kwanza la utu kwanza, sio tu kisa tuko watu fulani. Hapana, kuna tabia zingine ambazo ukiziona wewe kama wewe, pombe msibani inafuata nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kusherekea. Mtu mwingine tunakwenda kwa sherehe yake ya siku za mwisho, sijui tunaenda kumwaga. Utamwageje mtu ambaye ameenda jehanamu? Utamfuata kwa jehanamu? Bwana Yesu asifiwe. Kuni na kusii, sehemu ya msiba sio sehemu ya kunywa pombe. Pale tunakwenda kuyafikiria maisha ya ndugu kwamba je, huyu ndugu kwa njia ambayo alikufa nayo, je, siku moja nitakwenda kumuona? Je, kwa namna na hali ambayo amekufa nayo, kama amekufa kwa njia ya pombe, je, na mimi nikifa kwenye njia hii itakuweje? Ndio mambo ya mtu akili waga anajifundisha, sio tu kufika pale ajo ajo pombe pombe basi maisha yanaenda. Maisha sio hivyo, mtu wa Mungu. Maisha tumepewa akili juu tujue nini cha kufanya. Ninazungumza sana na jamii ya Wakongomani, sana sana hao wanaitwa kwamba ni Wabembe. Tunajiingiza katika hali na misingi ambayo yani haipo hata kiutu, yani tunashikilia sana sana. Kuna baadhi ya masteti, mtu wa Mungu, yani ukifika tu mahali wewe unakuta tu mijitu imejipanga vya kutosha.
Ni makreti ya pombe. Weekendi mijitu haiendi kanisani, wanakaa tu mitaani kunywa pombe. Unajiuliza wa watu, licha kwamba pombe sio dhambi, wengine wanasahau hadi familia zao kisa tu pombe. Nimekuambia kwamba tusipokuwa makini, tusipojiangalia, tutaendelea. Sio laana ninayoitoa, lakini ni neno la kutoka kwenye Biblia kwamba tusipogairi, tusipoziacha njia zetu mbaya, yaani uchafu wa kila namna mbaya ambao ulevi nao ukiwemo. Leo ninazungumzia ulevi kwa sababu ni moja kati ya sehemu kubwa itakayotumaliza, inayotumaliza, iliyotumaliza na itakayotumaliza tusipojiangalia. Kwa hiyo unywaji wa pombe sio swala la Mkristo ama mtu yeyote duniani kushikamana nalo. Biblia inasema gairini, gairini, mbona mnataka kufa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnataka kufa? Kwa nini watu tunataka kufa? Kwa nini watu tunataka kufa kwa mapema? Kwa ajili tu ya kuifuata namna na hali ya dunia. Wapo watumishi wa Mungu wenye neema kubwa ambao Mungu aliwakusudia waje ili waokoe. Ninataka nikwambie kwamba Mungu hatumi wajumbe wake bure. Mungu anayo sababu kubwa. Mungu anayo sababu ambayo mwanadamu huwezi ukafikiria endapo akitaka kukuokoa wewe. Lakini kitu ambacho kinachomchukiza Mungu ni mwanadamu kukosa kutii. Ndio maana unakuta jamaa alikuwa anaenda eneo fulani, pu, maiti. Ndio ndivyo tu itakavyokuwa hivyo hivyo, na tusipojisaisha tutaendelea sana kuokota kwamba wachawi wanamaliza watu. Lakini nimeshasema na tena nitazidi kusema, mchawi wako sio mchawi, mchawi wako ni wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unakosa kuyatii maagizo ya Mungu kwamba tusinywe pombe, kwamba kulewa pombe ni dhambi, kwamba tuzigairi njia zetu mbaya. Kuna mambo haya mawili. Walevi tena ndio watu wa kwanza tena kwa washarati, kwa sababu akilewa anakuwa hana aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akilewa anakuwa hana aibu, anajisikia atafanya chochote kwa wakati wowote, atasema chochote kwa mtu yeyote. Mungu awasaidie sana watu wa Mungu. Nimesihi sana kwa video zote ambazo ziliwahi kutazamwa katika video zangu, sijui watu 3,000, sijui watu 4,000, sijui watu 2,000, watu 5, sawa. Video hii ninakusii itume mahali popote pale unapojisikia. Yamkini tu ujumbe uwafikie watu wengi, kwa maana sitaki tuangamie, sitaki tufe. Hebu nimalize kwanza kwa kusema hili neno, sitaki tuendelee kufa, maana ninasikitika ninapoona damu yangu, watu wa kutoka nyumbani kwetu tunazidi kufa kwa sababu tumejitakia kufa, tunazidi kufa kwa sababu ya pombe. Ni kitu ambacho mimi kinanisikitisha. Ndio maana leo ninakuja mbele zenu watu wa Mungu niwaambie kwamba unywaji wa pombe Mungu hajafurahia. Ndio maana watu tunakufa kufa ovyo ovyo.